Mtazamaji wa Kusaga TV, tunakuripotia kutoka katika kitongoji cha Engikaret kilichopo kata Bangata, halmashauri ya Arusha DC, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha. Mwanaume mmoja ajulikanaye kwa jina la Victor amefumaniwa na mke wa rafiki yake ajulikanaye kwa jina la Babu. Tukio hili ambalo limejitokeza majira ya usiku, ambapo hapa katika nyumba hii ambayo imechomwa moto pamoja na pikipiki ni nyumbani kwa Victor, ambaye Victor alimleta mke wa Babu eneo hili na kuvunja naye amri ya sita, ambapo Babu alivyofika alianza kumuita Victor baada ya kukuta pikipiki nje. Inaeleza kwamba Babu alipewa taarifa na watu kwamba mkewe ana mahusiano na rafiki yake huyo Victor. Inaeleza kwamba majira ya mchana Victor alimnunulia Babu bia mbili kwa ajili ya kumzuga, kumbe lengo lake ilikuwa ni kwenda na mke wake nyumbani kwake kwa ajili ya kuvunja amri hiyo ya sita. Diwani wa kata Bangata Ezra Tomito amefika eneo hili majira haya ya usiku na kuzungumza na wananchi, huku akilaani kitendo cha uharibifu ambacho kimefanyika, kuchoma pikipiki pamoja na nyumba na kuharibu vitu mbalimbali kutokana na fumanizi hilo. Inaeleza kwamba Victor ni dereva wa bodaboda na yeye alikuwa anaenda mara nyingi kuchukua maziwa kwa Babu kwa ajili ya kwenda kuyapeleka ambako wanauza maziwa, lakini mahusiano yeye na mke wa Babu yalianzia hapo mpaka pale Babu alivyokuja kubaini kwamba mke wake ana mahusiano na rafiki yake huyo anaitwa Victor, na anasema kwamba alishituka baada ya mke wake kupata taarifa mbalimbali. Kila anapopita mkewe anapata taarifa, huku akiwa na ukaribu na Victor, akieleza kwamba kwa mfano kuna siku ambayo alienda mahali kukaa wakala chakula, baadaye mke wake akamtumia meseji kwamba unakula chakula, ndipo Babu akamwambia Victor aache tabia ya mahusiano na mke wake, jambo ambalo hakusikia mpaka pale alivyofumwa na mke wake huyo. Babu ameeleza kwamba alivyofika nyumbani kwa Victor aligonga mara kadhaa, lakini Victor hakufungua, ndipo akaamua kuingia kwa nguvu kwa kuvunja mlango. Alipofika ndani alimkuta mke wake pamoja na Victor wakiwa wameshamaliza tendo hilo na wakiwa wanavaa nguo. Ndipo purukushani zikaanza na vurugu ambazo zimepelekea uharibifu huo na watu mbalimbali kufika eneo hilo na kuanza kuchoma pikipiki pamoja na nyumba ambayo anaishi Victor. Majirani mbalimbali tumezungumza nao, akiwemo diwani wa kata Bangata Bwana Ezra Tomito.
Mke wa mtu ni sumu.
Nikampandisha huu, nikapanda mimi mwenyewe kwenda kumchukua chali tuvuke naye. Nikapanda
Mhm.
mara hapo juu hapa kona nikana chali. Huyu chali kwanza nilipokutana naye akaniambiaje? Sasa kuna mtu ameniambiaje? Nitakuwa upande pale kwa Gidia haraka sana. Nikamwambia ni nani fulani? Kwa nini? Amnipa kwanza na nauli hata kama itikipika ipande. Ile pande na kitu pana hata ingine. Kama nilikuwa sijasanuka. Sasa huyu jamaa alileta kile jina. Ni mtoto unakulaga kinywaji. Kwa hiyo nikasemeje? Sasa nini na nitena kijo? Kaile kushuka shuka huku chini nikasema nikafikia mahali nikasema. Sasa naenda kwenye pombe. Wakati pombe huko huko Bangata ipo. Nikaambia sasa hivyo turudi wapi? Pale yule jamaa aliponiita. Nilirudi pale yule jamaa aliponiita. Nikaambia pokea damu. Nikapokea ya moja kubwa ya safari. Nimepokea tu ile bei ule wangu ule mdogo ule nyoka wangu ule wa kwanza akaja. Yuko na shangazi yake yule Sara, ule mdogo wangu wa mwisho. Sasa akaingia kule kwa mzee Elena. Ule mtoto nikamwita Brian, yo, nikamwambia vipi? Poa. Mako wapi? Akaniambia hajaja. Nasikia ile narudi pale kabla sasa sijaongea kitu yoyote, nikaita wase babu.
Mm.
Vipi?
Mm.
Kidogo kwa wapi? Akaniambia sijui. Nikamwambia mtoto hapa na wa fulani. Atikiti?
Na pikipiki.
Yupi? Jirani ya ni biki. Sasa nikasema wao wakaona na mbele.
Mm.
Nende wote.
Mm.
Nikamwambia hepa kwenda wote. Mwe niende wapi na wakuta wao. Kwenda pale hapo kwa chali nakuta pikipiki hapo nje. Nyumba si ambao nikamuita Viki ma ina amenileta leo swala mbili. Na amenileta mbili kweli. Huyo mtoto. Nikasema pale Viki hajaitika, Viki hajaitika. Nikapiga ule mlango nikamuongoza na yuko na watu kabisa na wanavaa nguo. Hapo mmefanyaje kuwazuia ile kuwazuia sasa pale kwenye mlango. Ili sasa wale watu wale ambao wananipata maana wale matalio wale ambao walikuwa wawili.
Mm.
Ile sasa kuwazuia sasa wale matalio wanikute. Sasa huwa kiuma na mtoto huyu wakikaa apite, huyo kingine sana sukuma.
Kwa hiyo walikuwa chumbani.
Yaani kabisa tu chumbani. Mimi nimekuta kabisa ni ngondo wanavaa. Maana nimeita mara kwanza na pili nimekuta nje.
Alafu tu mara ya kwanza leo.
Kwa hiyo ukawashushia kipondo.
Sipone watu nimemtia wa kiume, maana sasa wa kiume sina alikuwa ananizuia na ananifika, ni na maana ananifika ili yule wa kike atoke.
Sasa imekuwaje sasa mkachoma pikipiki na kuchoma nyumba?
Katika plana watu ile pikipiki na nyumba nimesema kwa sababu yule mtoto tulishagombanaga muda sana, nikamwambia ase kama ni biashara ya maziwa, maana alikuwa anachukua maziwa pale nyumbani ya jioni anapeleka pale bara.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kama ni biashara ya maziwa unafanya, maana sasa ilifikia mahali anakaa na mke wangu tayari, ndio mke wangu ananipigia simu eti ile hela tunaenda kuchukua na na maana hela mnaenda kuchukua hela zinaisha maza hiyo sasa hapo kama uko hapo kuna vijiji uko hapo ukitoka pale Ngulelo na hapo kuna vijiji unatumia dakika ngapi?
Mm. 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 Kama dakika 20 hivi.
Anaisha masaa 3.
Mmempiga mazake bwana, mmemuumiza.
Nani?
Mmempiga mamake nani Viki?
Maana viji labda kama ni watu wamempigia hapo, lakini mfanye
Mmempiga bwana, mmemuumiza. Kwani hapo mlienda wangapi? Hapo mlienda wangapi?
Sasa baada ya kuwa pale sasa mama naye sasa akawa anapiga mbio, ndo watu wakaja pale. Hamna kilo. Mimi kwanza mimi nimefika pale mimi kama mimi.
Sijaelewa mimi maana kwangu eti ni hapo ngama nimesikia mama akipiga kelele analalamika. Nilivyokuja sasa si ndo nikamkuta huyo kaka, mimi nimekuta tu wawili, huyo kaka na huyu kaka.
Sadiki
Huyo babu yani yuko na huyu Viki wanapambana. Yani wanapigana. Sasa wakati wakipiga ndio
babu ana mke na mke wa Viki yuko wapi?
yuko kwao.
Je, watu wanavyosema kwamba wamemfumania Viki ni kweli au huwezi kujua chochote?
Si kweli, maana mimi sijaona. Japo walivyokuja ndio hivyo wamekuja kweli wakitamka, hata huyo babu alikuwa anatamka hivyo, lakini mimi sijamuona mke wake. Kweli.
Maana watu wanavyosema, wamesema wamemfumania Viki na mke wa babu, sawa eh?
Na mke wa babu ndio.
Lakini wakati purukushani inatoka, mke wa babu akakimbia kimbia, ndo akaendelea kuparangana babu na Viki.
Akakimbia.
Ni kweli?
Hapana, nimemkuta babu na wakiparangana, sijamuona yule dada.
Na Viki wakiparangana. Kwa hiyo hujamuona wewe unasema ukweli kwamba hujamuona, lakini mazingira si kama hayo au
Kweli sijamuona. Ndio hivyo mimi wanavyoongea ndio hivyo hivyo.
kwa sababu hata na sisi tulipopata taarifa ni kwamba watu wamefumaniana, kwa sababu hamna visa vya kibiashara hapa, kwa sababu Viki na babu nasikia hawafanyi biashara zinazoenda, si kweli?
Wamefumaniana. Hamna. Zinazoendana ni kweli.
Kwa hiyo hapa sisi hatujui chochote, lakini tukimpata Viki au tukimpata babu tutapata tu ukweli.
Ni kweli,
Atatueleza.
Sawa eh?
ndio.
Lakini tusifiche ukweli, kwa sababu hao watu wangeuana, ungeulizwa na nyinyi majirani, si sawa eh?
Ndio, ndio.
Na hata nyumba kuchukuliwa kiasi hichi sio kitendo cha kawaida, sio kitu rahisi namna hiyo. Si mnaelewa jamani?
Ndio.
Sisi tunapenda amani, ndio sababu umeona tulipopata hii taarifa, si umeona tumekuja, hata kama tumekuja kwa kuchelewa, lakini sisi tumetoka mbali.
Ndio.
Kwa mfano mimi nilikuwa mjini, lakini nilipopata hii taarifa nimekuja kwa kukimbia, mimi nikijua kwamba kuna uvunjaji wa amani. Na sisi tunawaomba mtueleze ukweli hizi, hata polisi, maana tumepiga simu polisi, si ajabu polisi wako njiani, lakini sasa mkija mkisema hivi, mkificha ukweli, bado hatujasaidika. Jeshi la polisi tukiliita linataka kuja kupata na vitu ambavyo ni vya uhakika. Sawa mama?
Nimepata habari hizi nikiwa mbali, lakini nilipata habari hizi kwamba huyu ambaye amefumaniwa hapa ni mke wa babu, ambaye na mimi yule ni kama mtoto wangu. Umeelewa bwana? Inaonekana kama kafumaniwa ndani ya nyumba hiyo mnayoiona hapo. Na ndio sababu uliona watu wanani, lakini watu wanafichana ukweli, wanaficha mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo utaratibu ambao uliopo ni kwamba hii nyumba isingechomwa kwa namna yote, wala hii isinge nani, lakini sasa kwa sababu haya yanajulikana wazi mambo haya, na mimi ni kama ambaye ni msemaji tu, mimi ndio katibu wa Chama cha Mapinduzi hapa ndani ya kijiji hiki, na ndio sababu nikachukua jukumu la kumtafuta mwenyekiti wa kijiji, sikumpata.
Wala pilipili.
Ndio sababu nikamtafuta diwani ambao kata hii ili aweze kushughulikia jambo hili, kwa sababu pikipiki kuchomwa, nyumba kuchomwa, kulikuwa na fumanizi ambayo imepatikana, mtu alikuwa ndani huko na alikuwa ndani, so tik tak zikatokea namna hiyo, ndio hii yote imetokea. Na nasema hivyo na nitazidi kusema ukweli mpaka nife, kwa sababu habari hizi zote nimeshachunguza, nisingekuja hapa. Nimechunguza habari hizi manake niko na jirani huyo mama hapo huyo. Kwa hiyo anadili na huyu kijana wa huyu mama.
Okay.
This is the way na ambayo naweza nikaizungumzia kwa lugha hiyo. Hao wengine wanaozungumza huko wanazungumza, na nimeshapata habari zote hizo.
Kwamba wanaficha ukweli.
Yote nimeshapata habari zote hizo.
Kama lakini sasa amechukulia sheria mkononi mzee.
Aha.
Sasa mama, dada,
Tuwakamata tuwakute. Tuangakamata tuwakute.
Na sasa hivi tunazungumza wewe, kwa sababu ni mnafiki unazungumza hapo, unajificha hapo.
kwani usije basi huko?
Angalia, huyu anajificha mbele ya uso.
Ni wana CCM kama wewe mzee.
Sikiliza ngueleze, alafu wewe mama, hebu kaa pembeni. Huyu mama, huyu ni mnafiki, ndiye anasababisha na watu wagombane hapa.
Siwezi ngajua chochote. Kwanza mimi ni mzazi na mtoto mdogo, nimesikia ukunga unapigwa huku juu.
Mambo ya uzazi.
Nikasema ngoja ngoja nipande, nije nikaangalie ni ukunga nini unapigwa huku juu kulikoni. Kuja ndo nikakuta watu wanasema ho, Victor alikuwa anapigana na Babu. Lakini nahisi watu wana bifu za siku nyingi. Sio kwamba kamfumania, kwa sababu angemfumania, wangemshika, wasingejichukulia sheria mkononi, kuchoma vitu, kuchoma nyumba. Kwani nyumba ndo inatembea na mke wake? Haya, pikipiki inatembea na huyo dada. Mimi naona ni hivi, wangemkamata Victor na huyo mke. Waje waseme jamani, hawa watu hivi tumewakamata. Lakini mimi sijui kama anakaa na mdogo wangu, na kama anakaa naye wasingechoma nyumba, wasingechoma pikipiki. Umesikia eh?
Hiyo tutashughulikia.
Alafu na kingine wamejichukulia sheria mkononi kwa sababu kama wamemkamata Victor na mke wake, angewakamata hivi aite watu wazara, kila mtu aje aone. Sasa hebu cheki hapa, mnauliza kwamba jamani, si mmemuona? Sasa nyie mnamlazimisha mtu aseme kwamba tumemkuta mke wa Babu au labda tumemkuta Viki na mke wake. Sio, hawakuwa wote.
Kwa hiyo uko hapa.
Na hisi hawa watu wana bifu za siku nyingi.
Tulia, tulia basi, tulia basi, tulia basi nikuulize. Kwa hiyo wewe au ukuwa una habari na jambo hili lolote?
Mimi hawa watu wana bifu siku nyingi, wana bifu.
Wanagombania
Kwa sababu ngoja naomba niseme ukweli, mimi ni msema ukweli. Huyu mdogo wangu ni bodaboda.
Wanagombania nini?
Umesikia eh? Mdogo wangu huwa anapeleka maziwa huyo dada. Umesikia?
Huyo ambaye
Anaenda anachukua maziwa kwa yule dada anapeleka kwa ndugu yake kule.
nenda taratibu, nenda taratibu.
Umesikia eh?
Huyo ambaye ameambia amefumaniana naye anamchukulia kama
Ehe, kwa hiyo yule ni bodaboda wake.
tulia basi. Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana.
Ni bodaboda wake. Ni bodaboda wake. Na kama wanajuana, huyo kaka asingechukua sheria mkononi, piki piki ndio inatembea na mke wake.
Hivi jambo hili ili ambalo ni mambo ya kiutu uzima tunazungumza hapa huwa linaonekanaga wazi.
Mimi ninachosema alionekanagi wazi, lakini mimi ninachosema kwa sababu yule kaka anabifu na huyu Victor. Huyu Victor huwa ni bodaboda wa mke wake. Mmenisikia? Kwa sababu wanabifu na yule kaka hawezi kumpiga Victor ngumi kwa ngumi, ndo akaona akatafute vijana ambao ni shupavu, wanaojidai kwamba wana nguvu, wanajiweza, waje wakafanyeje?
Kwa hiyo ngoja basi uendelee pamoja. Wala hatugombani na wewe, maanake unajua taratibu hizi zinatakiwa angalau zinatakiwa watu wajieleze.
Kinaniuma.
Unasikia?
Kwa hiyo kilicholeta yote hapo ni beef.
Huyu ni bodaboda, ni bifu, ana bifu kwa sababu huyu ni bodaboda wa siku nyingi. Mke wake akitaka kwenda kwa dada yake lazima Victor amchukue. Huyu mke wake akitaka kwenda popote lazima amchukue. Sasa ukiniambia kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, hapo siwezi nikajua kwa sababu ni bodaboda.
Hivi lakini jambo kama hili ulivyoliona wewe, maanake unalisikia, ulivyolisikia.
Mimi nilivyolisikia, mimi nilivyoliona hili jambo na nilivyolisikia.
Hivi
Yule kaka nimeshasema tena. Huyu kaka huyu sasa anayesema kwamba amechukuliwa mke wake.
Taratibu atuongea taratibu.
Hawezi kugombana na Victor kwa mkono. Akaona atafute kikosi.
Lakini kumchukulia mke wake anaweza.
Kikosi alikuwa wapi akachukuliwa mke? Mimi sijamwona mke wake.
Oh, okay.
Mke wake hajaonekana ndani. Umeona? Na ametafuta kikosi ili aje akafanyeje?
Kwa hiyo tutakapompata yule mama, wewe ngoeleze tu, tutakapompata yule mama na Victor, sio ndio watakaweza kutupa ushahidi wa kutosha. Excellent.
5.
Haya, asante.
Nyanyua mic brother.
Nilipigiwa simu na mzee wangu ambaye ni katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Bangata, mzee Loi, akiniambia kuna hali ambayo sintofahamu katika kitongoji cha Engikaret. Nikamwambia kuna tukio gani? Akasema anahisi kuna watu wamefumaniana, na sababu nyumba imechomwa moto, pikipiki imechomwa moto. Kwa hiyo tafadhali tunaomba msaada, maana hali sio shwari. Na mimi nikajitahidi kupiga simu polisi, OCD ndiye akawa anajitahidi kutafuta gari. Hata na hivyo sasa hivi nadhani yuko kwenye process ya kuja kuangalia ile tukio lililotokea. Lakini nikasema ngoja nije niwahi mimi, kwa sababu kama kuna madhara mengine zaidi tunaweza kuyatuliza. Lakini kama unavyoona hali ilivyo ndio hii, lakini tunavyopeleleza pia na kuuliza watu, hali ndio hiyo kwamba watu walifumaniana. Babu ni kijana ambaye ni jirani, ni sawasawa wako sehemu za ukanda mmoja. Babu ndio mwenye mke, alafu Victor ndio huyu mwenye hii nyumba iliyochomwa.
Huyu babu ndiye mwenye mke.
Kwa hiyo mke wa Babu Alikuja hapa kwa Victor, ndio walivyokuwa wanafuatilia, nadhani wakajua kwamba mke wa Babu yuko hapa, ndio hicho kitendo cha hii nyumba kuchomwa. Sawa, tukatai, lakini kama unavyosikia maelezo ya watu ni bodaboda wanasema wana visa, lakini wawezi kuja kama kuna visa ni vya sielewi, isipokuwa mtu hawezi kudiriki kuja na kuchoma nyumba hivi, kwa sababu kama ni bifu wangefuatana huko njiani. Lakini kitendo cha mtu mmoja moja kwa moja kwenye nyumba ya mtu muhusika, badala ya kugombania hata huko njiani, unakuja na kuchoma nyumba, huoni kwamba kuna kitu kilikuwa behind hapo? Nawaomba tu hivi vitu vikitokea saa nyingine tutumie busara. Kuchukua sheria mkononi sio jibu, maana mtu angekufa huku ndani, ingekuwa sasa hivi tunaongelea mambo mengine tofauti. Kupeana taarifa au wangekuwa basi wana ile star ya kusubiri, lakini sio kuchoma nyumba, sio kuharibu mali kama walivyochoma pikipiki. Hata basi huyo Victor na mke wa Babu wangekuwa moto ungesambaa, wangechomea watu ndani. Sasa mimi niwaombe tu wananchi wangu wa Bangata, marafiki zangu, ndugu zangu, tusichukue hatua, yani tusijichukulie sheria mkononi, kwa maana vyombo vya habari vya polisi vipo, vya sheria vipo, utaratibu hata wa kimila upo, na nielewe. Lakini sasa wewe unapojichukulia sheria mkononi, kwa kweli sio fair. Maana hapa yenyewe tu unavyoona huyu mama alivyoumizwa hapo, mamake Victor, sawa, amempiga makofi paka kazimia, sawa. Sasa huoni kwamba ilikuwa inapeleka huyo bibi angekufa? Haya, hawa Victor na huyo mke wa Babu wangechomewa huku ndani, ingekuwa ni balaa zaidi. Kutokana na maelezo tuliyofuatilia
Mzee wangu naomba unyamaze basi.
kutokana na maelezo tuliyopata sehemu mbalimbali, hata tumempigia mume wa huyo mama aliyofumaniwa, ametueleza habari ilivyo kwamba Victor na huyo Babu, Babu ndio mwenye mke, Victor ndio aliyofumaniwa. Lakini walikuwa na kaugomvi ka hapo nyuma kwamba Victor alikuwa anachukua maziwa kwa Babu, anakwenda kuuza. Siku ya kwenda kuchukua bili, wanashuka na mke wa Babu. Mahali pa kwenda kwa let's say dakika 40 au saa, wanakuambia wanatumia masaa 3 hadi 4. Nikiwa ni kitendo kilicho cha muda mrefu. Lakini sasa Babu akahisi, lakini akawa anashindwa kusema. Kama leo kilivyotokea, Babu amenunuliwa bia na Victor na kumzuga. Amwambia muongezee bia, kumbe yeye jamaa na mambo yake. Sasa alipokwenda, kuna wakati anaondoka Babu alikuwa anataka kwenda sehemu inaitwa Ngiresi, lakini njiani akashtuliwa na washikaji zake, akamwambia njoo. Akarudi pale walipokuwa wanakunywa bia, akauliza mtoto wake anaitwa Brian, mama yuko wapi? Anasema mama hajarudi. Sasa washikaji wa pembeni wanajua issue ilivyo, ndo akamshtua Babu. Babu akaenda mwenyewe kwenye eneo la tukio, akagonga mlango mara ya kwanza, mara ya pili akasukuma mlango, ila anasukuma mlango maana nyumba yenyewe ni ambao kama ulivyokwisha kuiona. Kuingia ndani ndo akawakuta Babu Victor na mke wa Babu. Mke wa Babu anavaa nguo na Victor anavaa nguo. Ndio purukushani zilipoanza hapo, na mama Victor akaanza kupiga kelele yowe nini, watu ndio wakatokea. Wengine nadhani ndio wamechukua hatua, yani sheria mkononi, kuchoma pikipiki na kuchoma nyumba. Lakini Babu mwenyewe anakiri kwamba yeye ndio wa kwanza kwenda mwenyewe kwa Babu mwenyewe, kama unavyoiona hiyo nyumba ilivyo, lakini yeye ndio ameenda kufanya kukuta fumanizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba tu jamani, hata kama unakuta kwamba hiki kitu una uhakika nacho, kuchukua sheria mkononi sio sawa, maana hiyo nyumba ingemalizika yote. Nadhani Victor na huyo mke wa Babu wangefia ndani, leo tusingeongelea mambo, tungekuwa tunaongelea watu waliofumania, lakini tayari ni marehemu. Kwa hiyo niwaombe jamani, ndugu zanguni, haya mambo yasirudie tena, na kama yanarudia tu wastaarabu. Mke anauma ndio, lakini sasa ustaarabu ndio umewashinda, kwa sababu kama Victor kama alishaanza kwenda naye mjini, wangeenda mjini, sio kuja kumleta mke wa mtu nyumbani kwako, kwa sababu kitendo alichofanya Victor sio kizuri. Na mke wa Babu naye alitaka kusababisha mauaji, kwa sababu tayari mume alishahisi. Sasa ulikuwa unategemea nini? Yaani Victor angekuja na kile, Babu angekuja na kile kikosi chake, ulikuwa unategemea kitu gani? Mauaji angetokea. Na sisi kama viongozi tunawaasa nyie, hawa watu kama mna mahusiano, hebu jaribuni kuficha, kwa sababu Mke wa mtu ni sumu siku zote. Hata sisi tunahaswa sisi viongozi, na mke wa mtu anauma. Hata babu angeua, nadhani tusingeongelea haya. Na wanawake wamejaa tele, lakini unaenda kufuata mke wa mtu alafu unamleta kwako, kwa kweli ni aibu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu majirani na ndugu zetu, maana tunaishi kama ndugu huku, tuachane na hizi tabia. Watu kama mna mahusiano, hebu kuwa na staa za kufanya mambo yenu. Hayo machache tu, niwaombe tu wana Engikareti. Leo ingetokea mauaji tungesemaje? Unanielewa? Na tuwe wa kweli kuelezana mambo, kwa sababu tukificha kesho Babu na Victor wakikutana, wale wakiuana, tutaongea nini? Lakini ukweli si tumeupata, si tumempigia Babu simu, si ameeleza ukweli na hajaficha. Lakini mwanzoni tuliwauliza mmekataa kutuambia. Siku nyingine tusifiche, kwa sababu huwezi kujua. Hata sasa hivi si ajabu wanaviziana. Asubuhi kaambiwa fulani amekufa, tutasema nini? Na ukweli tusingeupata. Mimi nilipata hii namba kwa kupitia mwenyekiti. Mwenyekiti wetu wa kijiji hayupo, lakini anamtumia, ananiambia mpigie Babu, ameniambia yuko sehemu fulani, muulize, maana ameshanieleza kila kitu. Ndio sababu na mimi nikasema ndugu yangu Kusaga, nikueleze ukweli, kwa sababu na nilivyokuwekea hiyo simu umesikia nilivyokuwa naongea na aliyemfumania mke wake. Kwa hiyo ndio hali ilivyo.
Nimelipokea vibaya kulingana na nini? Mimi nilivyosikia, huu ni mtaa wangu, hakuna mtu ambaye asiyenijua huko. Umeona? Nilivyosikia mimi nikamwambia, nikampigia nyoka yangu simu. Kaambia niletee bike sisi tupande huko juu tukaangalie hilo tukio. Baada ya kuona gari ya diwani na sisi tukaifuata nyuma. Ndo tumefika hapa, ndo tunaona hali halisi iliyoendelea hapa. Tumekuta pikipiki hapa tayari hata haifai tena, hata ukipeleka kwa fundi tena haifai. Nyumba yenyewe hiyo, si unaona ndani kulivyoharibika yenyewe. Si tulisikia tu yeye kafumaniwa na mke wa mtu, lakini sasa si ndio hiyo matokeo kwamba hajakumbatiwa mkononi kwamba yeye ni kweli kwamba yeye kweli alikuwa na mke wa mtu. Kwa hiyo watu wamejichukulia tu sheria mkononi, basi wakaamua kufanya ya kwao. Shauri ni kwamba bana, basi hata kama mke wa mtu anauma, basi watu wachukue ustaarabu mwingine kwamba si watu wapo bana, bana kuna majirani nini, wachukue watatu wanne bana. Huyu jamaa anachukua anatembea na mke wangu, hauchukue wazee, maana si kuna wazee wakubwa. Bana wazee bana, mimi naomba bana mumtumie yule kijana mwana, mwambie achene na mke wangu. Yani, sasa kuna biashara nyingine kwamba unaweza mimi nikawa nambebaga mke wako, wewe ukawa unahisi kwamba mimi natembea na mke wako, lakini unakuta sio hivyo unavyohisi wewe. Hiyo sasa tunaona ni mbaya sasa kwenda kumpiga mama yangu tena hapo, si visa unanitafutia wewe, unanitafutia. Yaani kumpiga mama yangu mimi, mama aliyenibeba miezi 9, si unanitafutia visa vingine na ushahidi hujanikuta nao. Ni ile tu kwamba basi kama alikuwa anatembea na mke wa mtu, basi mke wa mtu ni sumu, achane na mke wake.
Kwangu ni mbaya yenyewe, sielewi hata imekuwa ni nini. Mimi yenyewe nimeisikia vibaya kweli yenyewe, sababu nyoka ni msela wangu yenyewe. Yaani mimi siwezi hata kuelezea mjomba wangu, sielewi. Nimesikia nyoka amechomea bike yake na nyumba yake yenyewe. Sijui inasemekana amekuta na pisi ya msela geto. Nimeona tukio ilivyokuwa, sema huyu mjomba hajafanya favor. Angemtafuta muuni wake amwelekeze, sema amejichukulia sheria mkononi. Ushauri wangu,
Mke wa mtu ni sumu.
mke wa mtu ni sumu.
Yaani wamekuja tu vijana labda walikuwa na kisa na huyu kijana wangu.
Kijana wako yuko wapi?
Kijana sijui mimi kwa sababu alikuwa anataka kumchombea nyumba, sijui ndio akatoka na nani.
Wanasema kijana wako alikuwa na mke wa mtu.
Hapo sifahamu mimi.
Huyo kijana wako anaishi kwenye nyumba hapa? Ana mke?
Ana mke lakini yuko kwao.
Mke yuko kwao.
Ana mtoto mkubwa.
Sasa unataka uniambia hao watu paka waje wafanye vurugu walizozifanya hapo? Hamna sababu ya msingi kweli?
Sijui kwa kweli mimi kwa sababu
Kwa sababu umeona madhara yaliyotolewa hapo, uharibifu uliotokea, pikipiki imechomwa moto, sawa, na nyumba karibia ilikuwa iteketee yote.
ndio.
Unataka uniambia wewe kama unavyosema hujui. Basi kama ulikuwa hujui chochote mpaka sasa hivi hujapata kwamba ilikuwa abeche.
Hapana, kwa sababu sasa hawa vijana si wamekimbia, wameenda baada ya watu kuja.
Mama, naomba nielewe.
Nombo bwana adeje.
Kijana yako yuko hapa, au sio?
Ndio.
Anaishi sasa hivi, mke wake si hayupo.
Hayupo, yuko kwao.
Haya, kilichopelekea vijana waje kuchoma nyumba ni kwa sababu labda kuna biashara wanarushana.
Labda kuna biashara ya mbao alikuwa anafanya basi, lakini mimi sijamuona mtu. Ni wale wale wa vijana tu wamekuja.
Mama, tueleze ukweli, maana taarifa tunazo na haitasaidia ukitudanganya, kwa sababu ukitudanganya pia haitatusaidia.
Nombado mbona ya maana ilaka na yolo rashuri teni.
Sawa eh? Vyombo
Uni ndo mjukuu.
Alipoteza ufahamu.
Mama baada ya kupigwa makofi alipoteza ufahamu, kwa hiyo hawezi akajua kama kulikuwa na.
Alipoteza ufahamu.